Mmoja katika walimu na maimamu, ilikuwa siku moja kaalikwa nyumbani iftari Ramadhani. Kaingia nyumbani, jamaa kamwalika iftari, amefuturu vizuri. Baada ya kumaliza kufuturu ameenda zake. Mara mke amekuja kwa mume amuuliza, zile pesa zilikuwa juu ya meza ziko wapi? Ulizichukua? Mume ambaye la, mimi sijazichukua. Na mimi pia sijazichukua, lakini zilikuwa juu ya meza na uhakika. Na hapa ndani hatuna mtoto, labda yule imamu tuliyomleta kumfuturisha yule kaziiba. Sasa kamwambia turudishie pesa zetu, akasema la, mimi siwezi mfuate imamu, kamwambia arudishie pesa. Sasa ni nani kazichukua? Wewe hujachukua, mimi sijachukua, hakuna mtoto, na yeye ndo kaja kufuturu, alipotoka pesa sizioni. Akamwambia na kitu cha kufanya ni hivi, mimi simfuati kumuuliza pesa wala nini. Mimi nahama hata msikiti wake si swali, maanake nikimuona tu nitajua yule kaniibia nyumbani, kisha baadaye ataniongoza vipi kwa imamu wangu? Kwa hiyo mimi msikiti wake na uhama, simuulizi kuhusu pesa. Ashamdhania vibaya imamu kwamba ni mwizi. Imesonga siku, imesonga siku, imesonga siku, imefika Ramadhani nyingine, bwana anamwambia mke wake, mke wangu lazima watu wasameheane, na ustadhi yule tumuite aje afuturu hapa tumsamehe. Mke akasema sawa, lakini kwa sharti, akija mkumbushe zile pesa alizotuibia. Aje afuturu, lakini mkumbushe zile pesa alizoziiba alizipeleka wapi? Asema sawa mke wangu, nitajitahidi. Imamu kaitwa aje afuturu, iftari imeliwa vizuri. Baada kuisha, bwana anamwambia bwana imamu, samahani sana, Ramadhani iliyopita kumbuka nilikualika iftari kama leo. Ambia sasa bwana, nilikuwa sitaki kukuambia lakini imebidi nikuambie. Kulikuwa na pesa hapa mezani kiasi fulani. Mimi pesa hizo sijazichukua wala mke wangu, na hapa nyumbani wajua hakuna mtoto. Kwa hiyo wewe ndio umezichukua. Yule mama akamwambia kweli mimi ndio nimezichukua. Sasa mbona umechukua sasa? Akamwambia mimi nilizichukua juu ya meza nikazihifadhi ndani ya msahafu. Hebu fungua msahafu uangalie iko hiyo pesa. Akifungua msahafu wake, pesa ziko pale pale kiasi kile kile. Akamwambia, sisikitiki kwa wewe kunidhania mimi vibaya, lakini nasikitika kwa msahafu ambao kwamba kutokea Ramadhani iliyopita mpaka leo haujawahi funguliwa. Leo ungefungua msahafu kusoma, hizo pesa ungezipata. Kwa hiyo wallahi haipatikani mahali dhana mbaya isipokuwa inaleta ufisadi na inaleta chuki na inaleta hasara kubwa sana.